Yes, sir. Okay, please. Can a human being be able to produce with a money?
Kwamba Gregory Kiboi ni wembe masomoni si siri. Umakini na ukakamavu wake darasani ni ushahidi tosha. Miaka miwili iliyopita Kiboi ndiye aliyekuwa nyota ya gereza hili la King'ong'o baada ya kukwangura alama 340 kwenye mtihani wake wa KCPE, ikiwemo alama ya A katika somo la Kiingereza. Miaka miwili baadaye tumerejea katika gereza la King'ong'o tukilenga safari yake kimasomo. Daraja yake masomoni imefika hapa na kila siku inaposonga anazidi kung'aa zaidi masomoni. Je, masomo ya sekondari yanampelekaje?
Zile subject napendaga sana ni hizi ambazo zinahusikaga na mambo ya sayansi. Naipendelea sana. Kuna language yenyewe nayo tu naipenda sana. Na pia hisabati.
Kiboi ambaye ni mshukiwa wa mauaji amekuwa katika gereza la King'ong'o kwa miaka 7 sasa. Mizani ya sheria ikizidi kujikokota kwa siku, ila kila kunapopambazuka hapa gerezani nyota yake masomoni inazidi kung'aa.
Kwa hesabu nilipata A. Kiingereza A. Haya, somo la sayansi ya biolojia ndio nikapata B plus, na ndio peke yake tu nilipata chini ya A minus. Hizi zingine zote nilikuwa nimegonga A minus kwenda juu.
Form 4 atafanya vizuri, atakuwa baadhi ya wale ambao wataenda university.
Ila hapa gerezani changamoto kwa wasomi ni chungu nzima ukiwalinganisha na wanafunzi kwenye shule za kawaida, na Kiboi anazielewa fika.
Facilities zingine kama laboratory hatuna hapa. Ile freedom ni kitu ya maana sana ukiwa huko raia. Hiyo freedom nayo tu inamwezesha mwanafunzi huko at least akuwe mbele juu unajua ukiwa hapa jela lazima ufuate sheria liwe liwalo.
Huyu hapa ni wembe mwingine masomoni, anaitwa Abraham Mufea, mfungwa ambaye tulikuwa na hamu sana kukutana naye mwaka mmoja tangu alipopita mtihani wa KCPE kwa alama 380. Lakini mnamo siku hii tunafahamishwa kuwa ni mgonjwa, si wa maji wala chakula. Na kama Kiboi, yeye pia ni mshukiwa wa mauaji na angali hajajua hatima yake.
Kesi zingine kama hizi za mada at least zikuwa zinaharakishwa kidogo, at least hizi mtu asikuja akapoteza wakati mwingi sana hapa na labda mtu sio guilty.
Licha ya kuwa ako na kesi kotini ambaye imekaa kwa miaka mingi, lakini amejitahidi kwa kazi yake nzuri.
Akiwa na alama 340, huenda Gregory Kiboi angepata nafasi kujiunga na shule nzuri tu huko nje. Lakini licha ya kuwa mfungwa katika gereza hili la King'ong'o, Kiboi ambaye sasa yuko katika kidato cha pili angali ana matumaini kuwa siku moja atokapo katika gereza hili ataja kuwa mtu wa maana na kuihudumia jamii ambayo kwa wakati mmoja anatuhumiwa kuikosea. Muremi Mwangi, makala ya elimu na taaluma, KTN News.